Good morning. Leo bana ni katika pitepite zangu nikakaa nikaanza kupitia somo la nne ambao ni kanuni ya kutegemeana. Kwanza kuangalia hili somo na namna lilivyo na kuona ufanisi wa hii kanuni ya kutegemeana katika hii dunia. Awali kulikuwa kuna somo la tatu ambalo lilikuwa ni kanuni ya utofauti, na tunavyojua utofauti ndio asili yetu au ndio thamani ya asili yetu. Lazima kuwa kuna utofauti katika asili yetu ili kuwe kuna thamani na watu tuishi katika asilia yetu. Sasa muunganiko na mahusiano ya hii mifumo yote ya asilia kuleta utofauti, ndipo kanuni ya kujitegemea au kutegemeana huzalishwa. Tunakuja kuona tunaishi katika mifumo tofauti tofauti ya maisha. Unakuta mazingira yetu yamepambwa vizuri, nyasi zimeota vizuri, tunapata hewa nzuri, vitu vingi. Lakini kupitia hayo mazingira kuna viumbe hai pia vinaishi. Tunaangalia viumbe ambao wanakula, hawali nyama, wanakula haya hizi product zote za nini, za mazingira. Tunaona mbuzi wanakula nyasi, kuna baadhi wanakula matunda. Sasa huo ndio uhalisia kutegemeana, kwamba lazima kuwe kuna kitu kimoja ambacho kinategemea kingine. Baadaye tunakuja kuona wanyama, viumbe hai kama mbuzi, sisi tunachukulia ni kama kitoweo kuweza kukidhi mahitaji yetu ya mlo. Sasa kumbe kusingekuwa na haya majani ambayo mbuzi wanapata na wenye chakula hapa, na sisi tusingekuwa na uwezo wa kupata kitoweo kutoka kwa nini? Kwenye mbuzi. Hii ndio dhana ya kutegemeana, kwamba lazima asili yetu iwe na utofauti wa namna hii ili tuweze kupata kanuni ya nini? Ya kutegemeana. Tunavyoona binadamu kulingana na tafiti zinazofanyika, binadamu ameundwa na nerves na cells mbalimbali mwilini. Zile nerves na seli mbalimbali zinahitaji ushirikiano moja baada ya nyingine. Nadhani moja ya kiungo kikuu sana kwenye mwili wa binadamu ni moyo, unahusika na shughuli karibia zote katika mwili. Lakini moyo huwezi kufanya kazi, inahitaji nerves zingine ili ziweze kufikisha mawasiliano sehemu yoyote. Hii ndio kutegemeana, kwamba kitu kimoja pekee hakiwezi kukidhi mahitaji ya asilia yetu. Lazima tutegemeane ili tuweze kufit au kuweka sawa asili au muunganiko wa haya mahusiano na mifumo mbalimbali ya asilia. Hapa ndo wanasayansi walienda mbali, wanapenda kuita ecosystem au anuai ya kibiolojia au anuai ya kibiolojia. Hii mifumo yetu ya asilia inahitaji kutegemeana zaidi kuliko kuwa mtu mmoja. Na Waswahili walienda mbali sana. Waswahili walienda mbali sana. Walisema umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba katika asilia yetu au maisha yetu au muunganiko na mifumo na mahusiano ya asilia yetu, hauwezi kitu kimoja au binadamu akakaa mwenyewe na akaipa thamani ile asilia yetu. Lazima tutegemeane ili tuweze kuipa thamani, na ndio uhalisia wa asili yetu kwamba lazima tutegemeane, natoka sehemu moja kwenda nyingine. Hapo katikati miunganiko hii ndio inatujenga sisi tuweze kufanyeje? Kutegemeana. Na kama nilivyosema, Waswahili walishanena awali, hivi vitu vilikuwa vina maana. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ukidadavua hii kauli inakupa picha kwamba kumbe kama umoja ni nguvu, kukiwa kuna umoja ni zaidi ya mtu mmoja. Lazima mimi Majani asipofanya hiki kitu atafanya mama yetu Regina. Mama yetu Regina ana uwezo huu, lakini hiki hawezi kufanya, atafanya labda kiongozi mkuu wa Tuko Sawa. Hiyo ndio asilia ya kutegemea, yani hiyo ndio asili yetu ambayo tumeundwa. Nje na hapo, tukitaka tuishi katika nje na mifumo ya asilia yetu ambayo imeonyesha miunganiko na mahusiano ya kutegemeana inabidi yazingatiwe, basi tutakuwa tumeenda kinyume na asili au kanuni ya kutegemeana, na hapo ndio kunapozaliwa upotofu wa kiroho. Tunapozungumzia upotofu wa kiroho ni namna ambavyo tunashindwa kuendana na kanuni ya kutegemeana na kushindwa Kukidhi ile au kuipa thamani ile asilia yetu. Hapo ndio upotofu wa kiroho unakuja. Na sasa katika mifumo yetu ya kisasa tumekuja kuona mengi, mifumo ya kisasa mingi inayokuja inawaza katika maendeleo tu, yaani uendeshaji wa moja kwa moja usiokuwa na uhusiano wote na miunganiko ya asilia yetu, na inakuja kuharibu kanuni nini? Kanuni ya utegemeano au kutegemeana. Upotofu wa kiroho unapoanzia hapo, mifumo yetu ya kisasa ambayo inahitaji maendeleo zaidi haioni thamani ya asili ya kutegemeana, na baadaye ndio tunakuja kuona madhara kadha wa kadha. Tunaona majanga yanaongezeka. Ni kitendo cha kutokuthamini utegemeano uliopo katika mazingira yetu, binadamu na mazingira, binadamu na wanyama. Tunaona issue za global warming. Issue hizo zimeletwa kwa sababu ya kutothamini utegemeano ambao unatuunganisha sisi na mazingira au sisi na wanyama. Tunaona watu wanakata miti mingi, hawapandi. Ndio maana tukasema kuna ile kauli dhamana ilikuwa inatumia mizengo pinda, panda mti, kata mti, panda mti. Tofauti yake ni kwamba unazidi kutengeneza marekebisho na kuendeleza kutegemeana au asili ya asili yetu kuipa thamani, kuendeleza kwamba mimi nahitaji oxygen kutoka kwa mimea na mimea inahitaji carbon dioxide kutoka kwangu. Kwa hiyo ukishaharibu hiyo mifumo mizima, hii mifumo ya kisasa inafanya tusione kwamba, tunaona kwamba hakuna umuhimu wa hii asili yetu kuthaminiwa. Kwa hapo nje tunakuja kuona madhara ni mengi sana yanakuja kutokea. Tunaona volkano nyingi zinalipuka kwa sababu ya mifumo kama hiyo. Ona, hiyo ndio kanuni ya kutegemeana. Inatufunza vitu vingi sana. Kanuni hii inatufunza vitu vingi sana, hasa sisi binadamu, kwamba endapo hutokidhi au kuipa thamani asilia yetu, kuna namna utakuwa mpotofu wa kiroho ambapo madhara yake yatakuwa ni makubwa. Sasa hapa ni maswali mengi sana natakiwa kujiuliza. Je, ni namna gani mazingira ninayofanyia kazi au mazingira yanaakisi nini kile ninachokifanya? Tunavyojua kwenye mazingira kuna vitu vingi. Kwa ile shughuli unayoifanya inaakisi nini katika kanuni ya kutegemeana? Je, unaharibu kanuni ya kutegemeana? Je, unaendeleza kujenga kanuni ya kutegemeana endelevu? Haya ni maswali muhimu sana kama sisi binadamu kujiuliza, kwa sababu sisi ndio tumepewa uwezo mkubwa sana kuliko viumbe vyovyote duniani. Tumepewa uwezo mkubwa wa kuwa viongozi wa hii kanuni, kuhakikisha hii kanuni ya asili ipewe thamani kutokana na miunganiko na mahusiano baina yetu na mazingira kwa ujumla. Unajua katika mazingira kuna vitu vingi. Pia tunajua lazima kuwa kuna matatizo ndiyo yatatuliwe. Sasa kanuni ya kutegemeana inatufunza kwamba kabla hujatatua tatizo au umeshapata suluhu ya tatizo, hakikisha unapima ni athari zipi zitaenda kutokea pale ambapo tatizo lililotokea limefanyeje, linasuluhishwa. Tunaona kuna hawa sasa hivi nani wanaita city planning au mipango miji, wanatuletea ramani nyingi sana, wanasema tunapanga miji, lakini pia hawaangalii athari inayotokea baada ya kupanda miji. Ndio hii mifumo ya kisasa iliyoleta upotofu wa nini wa kiroho. Afu swali kubwa ambalo huwa wengi hatujiulizi ni kwamba kabla na baada ya kutatua tatizo, ni mambo gani muhimu unayotakiwa kuyafanya kwenye kutatua hilo tatizo au tatizo ishatatuliwa, ili kuleta ukinzani sawa wa kuipa thamani asilia yetu na kanuni ya kutegemeana iweze kukidhi mahitaji. Binafsi kwa mifumo ya sasa sasa hivi sioni ikizidi kuipa thamani asili yetu katika miunganiko na mahusiano tofauti tofauti, bali imeegemea katika upotofu wa kiroho ambao ni mifumo ya kisasa. Inafanya tu maendeleo bila kuangalia nini athari itatokea pale ambapo kanuni ya kutegemeana itakuwa imeathiriwa au itakuwa imekuwa na changamoto kadha wa kadha. Kanuni ya kutegemeana ni moja ya kanuni bora sana ambazo Zitatufunza sisi namna kujua thamani ya kila kitu kilichopo katika mazingira. Nikatolea mfano mzuri, unakuta mazingira yetu tumeyatunza, zimeota nyasi vizuri. Zile nyasi zikishaota, kuna viumbe pia, kile ni chakula chao. Natolea mfano mbuzi, kile ni chakula chao, wanapata chakula kutokana na kutegemeana kwa mazingira ambavyo kumethaminiwa. Mazingira yametunzwa, kile kinageuka kuwa chakula. Sasa huu mlolongo wa anuwai ya kibiolojia ukiwa naenda hivi, na tunakuja kuona kwamba hii mbuzi pia ni kitoweo cha wanadamu au wanyama wengine pia wanakula. Kwa mfano simba wanaweza kai wanakula nyama, unaona, ni viumbe ambao wanakula nyama. Kwa hiyo kuja kuona huu utegemeano uliopo kati ya hawa viumbe ndio unatengeneza asili ya kutegemeana, na baadaye zalisho la mwisho kabisa la hawa wanyama ni kurudi pale pale katika mazingira. Unakuta wanyama wanatoa nini? Mbolea mbalimbali. Tunarudi pale pale. Kumbe hii kanuni ya kutegemeana inatuonyesha kwamba anuwai ya kibiolojia inavyojaribu kutengeneza hii kanuni ya kutegemeana na kuhakikisha mazingira yetu yanathaminiwa kwa weledi bila kuasili au bila kuleta upotofu wa kiroho katika jamii yetu au na mazingira kwa ujumla. Na binadamu ndiyo kiongozi mama wa hii kanuni, kwa sababu amepewa uwezo wa kuvitengeneza vitu na kuviharibu vitu. Kwa hiyo sisi, maamuzi yapo mikononi mwetu sisi wanadamu, tumejaliwa kila kitu. Tafakuri yangu imeishia hapo. Asante.